Jumapili ya Pasaka, siku ya 31 mwezi wa Machi 2024, uwanja ni wa Jomo Kenyatta Mamboleo, maeneo ya Kisumu. Compel FC dhidi ya Mara Sugar kutafuta nafasi ya kuingia kwenye robo finali. Jeremiah Wangala ama Wangila anapewa bado nafasi ya kuweza kukaa mlangoni. Errol Mahama anapewa jukumu na George Mutimba kutafuta magoli kwa upande wa vijana hawa wa Compel. Felix Adoyo baada ya kuingiza Mara Sugar kwenye mechi hii anapewa nafasi ya kuendelea. Yusuf Ochieng na Derek Kipkoech wanapewa jukumu la kuweza kutafuta magoli. Mwamuzi Francina Khamali kipenga cha kwake bila shaka kikaashiria mchezo kuanza, ikawa ni vijana wa Compel wakivalia rangi nyekundu na nyeusi kupiga migusoguso yao ya mapema kabisa. Mara Sugar wakivalia rangi ya samawati. Ngome kaletwa huko vizuri kabisa kwake mchezaji Derek Kipkoech. Kipkoech akajaribu kuweza kusukuma hapa, lakini mlinda mlango kwa upande wa timu hii ya Compel Jeremiah Wangila alikuwa yuko imara imara zaidi.
Bila shaka kaonyesha ni kwa nini ameweka zile clean sheet 13 katika mchezo huu, lakini kuna kijana mmoja hapa Leonard Macheso, nguvu nyingi sana na akili pia alikuwa nayo nzuri sana ya kujua kwamba akichukua mpira na usindikisha hadi kule mbele, na alitatiza sana ile safu ya ulinzi ya timu ya Mara Sugar, na kona alipata nafasi ya mapema, mpira ukakosa tu dira kidogo, lakini alirekebisha baadaye.
Kaanza upya vijana hawa wa Compel. Pembezoni kule ni mchezaji Eugene Oluoch, mchezaji beki wa kupanda na kushuka, tukio ambalo aliweza kujikunja vile vile. Tena Leonard Macheso amemzungumzia, lakini hapa alikuwa anajaribu kuweza kupiga tikitaka kuweza kutafuta goli.
Bila shaka alikuwa katika nafasi nzuri sana, lakini pale pia ilihitajika atulie, manake mara ya kwanza alipiga mpira ukakosa dira. Hii ilikuwa nafasi nyingine nzuri sana ambapo angetulia pale na kujaribu kumtafuta mchezaji kama Simiyu Philip ambaye pia alikuwa na mchezo mzuri.
Mara Sugar wakapata nafasi ya kwao kupitia kwa mchezaji Mwite Woodvin Okoth, na hii ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Mara Sugar. Woodvin Okoth mchezaji anacheza kama beki, lakini aliamua kuingia mwenyewe, lakini alipopiga, labda hapa tungesema kama angepiga far post, akaamua kuweza kupiga kwenye mchuma wa karibu na mlinda mlango Mwite Jeremiah Wangila.
Manake Jeremiah Wangila alikuwa ameenda sana upande wa kulia, kwa hivyo kulikuwa na nafasi upande wa kushoto, na kawaida ilikuwa nafasi ambayo labda angejaribu upande huu kuona vile itakuwa kidogo, pia nao wapatikane pale, lakini kipa Felix Adoyo kafanya vizuri sana kuokoa ule mpira ambao nusra uingie katika kona ile baada ya kupigwa kwa ustadi sana.
Ilikuwa ni makosa ya Drona Openda ambaye aliweza kuweka, lakini ukiangalia hapa hili ndilo bao ambalo waliweza kulipata la kwanza, akifunga mchezaji Philip Simiyu kunako dakika 37. Makosa ya mabeki watatu kwa upande wa Mara Sugar yakaweza kumweka mahali pabaya mlinda mlango Felix Adoyo, kwa sababu ule mpira ulikuja ulikuwa hauna madhara sana, lakini aliposhukisha mchezaji Mwite Leonard Macheso moja kwa moja kuingia kwenye mguu wa kulia wa Philip Simiyu, na Philip Simiyu kile kikubwa ama kidogo cha kufanya ilikuwa ni kuweka mpira kwenye nyavu tu.
Manake alijua kwamba hana nafasi mbili za kupiga ule mpira, akajua kwamba akiupiga mara moja basi itakuwa ni vigumu sana kwa Felix Adoyo ambaye amekuwa akitumiwa katika mashindano hayo kwenda chini na kujaribu kuokoa, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa yakafanyika pale na ikawa ni 1-0.
Walijaribu vile vile kuweza kutafuta bao jingine, tukio ambalo labda moja kwa moja lingezalisha goli hapa, akapiga lakini aliweza angeuweka mpira kwa alikuwa yuko kwenye kijisanduku mchezaji huyu Mwite Abubakar Waziri pamoja na Kevin Makotsi, wote walikuwa ndani kuweza kuhakikisha kwamba anawapatia tu ile mpira, lakini shoti la kwake linakwenda nje kabisa. Mchezaji huyu Leonard Macheso ambaye alimeonyesha mchezo mzuri ndio, lakini kuna wakati alikuwa anashindwa kuweza kuchukua maamuzi sahihi,
Bila shaka na tuliona mara kama 4 ama 5 alikuwa anajaribu kufanya vitu vingi, lakini nguvu mpya akaingia pale, anaitwa Boronya Dominic ambaye alikuja akabadilisha upeo wa mechi hii na kuzidisha ule msukumo wa mashambulizi ya timu ya Compel ambao tuliona walianza tena kuwa na mipira mingi sana. Ule uhusiano kati ya Macheso, Simiyu naye Bronza ulianza kuonekana, wakaanza kuwatatiza sana wale mabeki wa timu ya Mara Sugar.
kitu ambacho kilimfanya George Mutimba mwalimu kwa upande wa Compel kuweza kusimama na mwalimu Benedict Wanjala pia kuweza kusimama. Tazama tukio ile ambalo aliweza kuzalisha bao la pili kwa upande wa Compel, alijitangulizia mpira akajiwekea pasi mwenyewe, akaingia kuingia mpaka kwenye kijisanduku, ikaletwa ikapigwa, kipa akafanya shughuli yake, lakini ikawa bado ile ngoma iko ndani ya kijisanduku. Mchezaji Dominic Boronya, kitu ambacho alifanya kwa mguu wake dhaifu wa kushoto ni kuweka ule mpira nyuma ya nyavu tu. Greg,
Bila shaka ukiangalia vizuri Eric Wanjala kaanzia ile move katika lile eneo lake la ulinzi, kahakikisha kwamba amevuka pale safu ya kati na kufika pale katika eneo la ushambulizi, na hii ni ile kuonesha kwamba Compel walikuja kama wamejipanga, Mara waliwadharau.
walikuja kama wamejipanga, kwa sababu mwisho siku aliweza kumtoa Kajiado magoli 2-0. Pia hapa wakaweza kufanikiwa kuweza kumtoa, na ni rasmi kwamba wameingia kwenye robo finali baada ya kuipiga Mara Sugar magoli 2-0.
Majira ya saa 9 alasiri, uwanja wa Jomo Kenyatta maeneo ya Mamboleo Kisumu ukawa ndio uwanja unaowakaribisha Shabana FC dhidi ya AFC Leopards, nafasi ya kuweza kuingia kwenye raundi ya robo finali michuano ya Mozzart Bet. Anakuja hapa mwalimu Sammy Omollo Pamzo akifanya kikosi chake kizito kabisa kwenye benchi, anawekwa Mustafa Odwor, lakini Frederick Otinda Odhiambo anapewa nafasi ya kuanza kutoka kwenye mechi ya kimataifa. Ezekiel Omuri anapewa nafasi ya kuanza. Thomas Tuka vile vile anakuja hapa, anamwanzisha mchezaji Vincent Maiga na Casey Odhiambo, lakini anavaa kitambaa cha unahodha ni mchezaji Clifton Miheso. Hapa timu zote mbili zikajua kwamba ni kutafuta ile nafasi ya kuweza kupata na kusalimiana tu, kuweza kuletana pamoja kucheza mchezo. Hapa ndio kusema kwamba ni nani ambaye atakuwa moja kwa moja anaingia kwenye robo finali. Dickens Mimisa, mwamuzi kutoka maeneo Mombasa, nembo ya FIFA mali ya Gianni Infantino. Ikawa ni AFC Leopards kuweza kutafuta bao la mapema hapa, lakini akawekwa chini. Angalia kabo ikapigwa na mchezaji mwite Clifton Miheso, nafasi ya mchezaji alichelewa kufika hapa Kennedy Odhiambo.
Nafasi nzuri sana ambayo AFC Leopards walipata mapema mwa mechi hii na akakosa tu kumakinika kidogo Tagitego ambaye nusra apate ule mpira na kufanya mambo yawe 1-0. Kennedy Otieno akafuatilia ule mpira lakini ukagonga mwamba ukatoka nje.
Tukio jingine hapa akageuka vizuri kabisa mchezaji Musa Ondo, lakini Ezekiel Omori akamgeuza pia naye. Ezekiel Omori akajaribu kulipiga shuti, lakini shuti la kwake lilikosa kuweza kupimika na kwenda alipokuwa mchezaji Levis Opio. Shuti la mbali jingine hapa kutoka kwa Musa Oundo. Musa Oundo alipiga vizuri, lakini Frederick Otinda Odhiambo alikuwa tayari ashaangalia, lakini haya mashuti mawili la Ezekiel Omori na Musa Oundo kidogo liliweza kuuamsha uwanja.
Bila shaka elemsha mashabiki, ukaona Aswa Oundo alipopiga lile shuti walianza kumakinika, manake wakati huo timu zote mbili zilikuwa zinapata nafasi sawa.
Hii hapa ilikuwa nafasi nzuri kabisa kwa Jafar Owiti, akaandaliwa pasi safi kabisa na Arthur Gitego, lakini Jafar Owiti yeye mwenyewe akachelewa kuweza kuchukua maamuzi. Alikuwa anajitengenezea upande wa kushoto na ngome ilikuwa imekuja vizuri kabisa upande wa kulia, lakini hapa mpatie maua yake Arthur Gitego.
Bila shaka akajua kwamba alikuwa katika nafasi nzuri sana huu kijana Jafari Owiti, akajua kwamba akimpatia itakuwa ile tap-in, lakini Thomas Truka akawaambia tulieni, najua nafasi nyingine itakuja.
Tukio jingine hapa ambalo litasimama kuwa tukio la kuzungumziwa ni mchezaji aliingia hapa Lihanda. Lihanda akauacha mpira kwa Ezekiel Omori. Alikuwa tayari Vincent Mahiga ametoka kule akaja akamkwatua mchezaji mwite Ezekiel Omori akaenda chini. Dickens Mimisa akasema tucheze.
Akasema tucheze, manake ni tukio ambalo tunaweza sema kwamba tungekuwa na ile kisengere nyuma, yani ile ama VAR ingekuwa ni rahisi sana, manake sisi tumeiona kwa mara ya pili, lakini labda referee ni Misi hakuiona, lakini ile nafasi nyingine ambayo Gitego pia kaipata pale, lakini kipa Frederick Odhiambo cheza kama kipa ambaye tumekuwa tukimjua pale Gor Mahia, Mathare United, toa ule mpira kwa mara mbili na kuhakikisha kwamba ameiweka Shabana mchezoni.
Tulaumu sana madefender, kina Loro walikuwa wapi? Kina Rogers, kina Jojo Nyango walikuwa wapi wakati anapiga kesi Odhiambo? Hapa walimweka kwenye shinikizo kubwa sana Frederick Otinda Odhiambo, lakini mwisho siku kipindi cha kwanza kukatika kwake ni kusema kwamba mambo hayajajipa. Hapa ndo mambo yalijipa kabisa. Kosa moja wakafanya Shabana na nilo kosa ambalo liliadhibiwa mpira wa ikabu. Na hapa kabla kuzungumzia ikabu hii nitakuwa namlaumu mchezaji Rogers Aloro kwa sababu yeye ndiye ambaye alisababisha mpira ule wa ikabu baada ya kuweza kumchezea visivyo. Tazama hapa alivyomsukuma mchezaji Clifton Miheso. Haikustahili, haikuwa na haja kufanya vile. Akapiga Miheso moja kwa moja, akajitwika mpira, akasema asante sana mwalimu kwa kunianzisha kwenye kikosi cha AFC Odhiambo.
Bila shaka na ni mambo ambayo kocha Pamzo Omollo alikuwa amewaambia hapo awali kwamba ukipatia AFC Leopards nafasi nyingi katika mipira hii ya adhabu, basi inakuwa ni rahisi sana AFC Leopards kupata bao. Na tukaona kesi kwamba amekuwa akifanya hivi kabla hata kabla ya leo. Nikaona kwamba Pamzo Omollo alisimama akamwambia wacheni hiyo, Agwanda kaingia.
Hii hapa ilikuwa nafasi nyingine kwa Enoch Agwanda kuweza kuhakikisha kwamba pia naye anarejesha mchezoni Shabana, lakini ilikuwa patashika chembelecho nguo kuchanika pale katika mlango wa timu ya AFC Leopards, lakini aliruka mara kadhaa mchezaji Levis Opio, mlinda mlango kwa upande wa AFC Leopards, lakini mwisho siku unapata kwamba ule mpira ulikataa kabisa kukaa kwenye nyavu. Tukio jingine hapa tena Shabana FC kujaribu kutafuta bao la kusawazisha. Ili tukio ambalo moja kwa moja unaweza kusema kwamba kismati hakikuwa upande wao.
Kismati hakikuwa upande wao na pia ule utulivu, manake walikuwa wengi sana katika eneo lile.
Walikuwa wengi katika eneo hilo na mchezo huu ukawa kunasimama vile vile goli 1-0 baada ya matukio kadha wa kadha kuweza watu kuangushana, lakini AFC Leopards ndio wanakuwa kifua mbele. Mashabiki wa Shabana wakaanza kwenda nyumbani. Compel dhidi ya AFC Leopards ndio robo finali baada ya Ingwe kuipiga Shabana 1-0.